Mikocheni kwa kuendelea kuelimisha wananchi, kuwasisitiza wananchi tuendelee kufanya usafi. Usafi ni jambo la kudumu kwa sababu ni jambo ambalo linaleta maendeleo, linaleta afya njema kwa wananchi ili kuweza kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo niwaendelee kuwasisitiza wananchi wote wa Mikocheni tuendelee kufanya usafi, isiwe ni jambo la mwisho wa mwezi tu, liwe ni jambo la kila siku, lakini ile siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi tuendelee kujitokeza na tufanye usafi maeneo yetu.
Napenda kumshukuru katibu tawala wetu Stella Msofe kwa kujitokeza kuweza kushiriki pamoja nasi katika zoezi hili la usafi ambalo hili tunalifanya kila mwisho wa mwezi. Kipekee pia zaidi nishukuru sana kampeni hii ilipoanzishwa, kwa kweli imependezesha sana mji wetu wa Dar es Salaam, lakini na wilaya zetu, kata zetu na vitongoji vyote. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, hii isiwe tu kwa ajili ya mwisho wa mwezi. Usafi huu unatusaidia kwa namna nyingi, kwanza afya, lakini vile vile tunaweza kujikinga na mambo mengi kama ambavyo tumeambiwa tujiandae na swala la mvua za El Nino. Mitaro, mifereji hii na mitaro yote inapokuwa ni misafi itatusaidia sisi kuweza kujiepusha na maafa mengi. Kwa kimsingi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kututeulia viongozi ambao tunaona wanakuwa wabunifu, kwa sababu masuala ya usafi yapo, kwa sababu kila Mtanzania anajua ni jukumu lake kufanya usafi, lakini ilipoanzishwa kampeni hii sasa imetusaidia kuona mabadiliko makubwa katika mji wetu kwa maana ya mazingira.
Leo tuna zoezi la mwisho wa mwezi wa Jumamosi ambalo lilianzishwa na mheshimiwa wetu Paul Makonda, na tunalienzi na tunaendelea mpaka jiji lote litakuwa safi zaidi. Pia napenda kumshukuru kiongozi wetu katibu tawala kuwa pamoja nasi katika zoezi la usafi bega kwa bega mwanzo mwisho. Nashukuru pia viongozi wangu wa chama wa mtaa, nashukuru viongozi wangu wa kata, pia nashukuru na baadhi ya wananchi tuliokuwa nao pamoja bega kwa bega kwenye swala la usafi. Ushauri wangu mimi ni kwamba naomba wananchi tuzidi kujitokeza kuanzia majumbani mwetu, ndani, nje, kutokomeza uchafu mtaani kwetu.
Viongozi pamoja na watu mbalimbali ambao wamejumuika nasi katika zoezi la usafi katika mtaa Mikocheni A pamoja na Darajani. Kwa maana hiyo kazi zetu zimekwenda vizuri sana, tumeshirikiana vizuri sana mitaa yote miwili ya Darajani na Mikocheni A. Wananchi wote wamefurahia katika kazi hii ambayo imefanyika ya usafi, na kazi hii huwa mara nyingi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi huwa inafanyika. Wananchi walijitokeza kwa wingi sana, walifanya kazi kwa amani sana, na wote tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kile ambacho kimefanyika, na naomba sapoti iendelee kwa wananchi wetu pale tunapokuwa tunawahitaji, basi wao wanajitokeza kwa wingi kuendelea kufanya kazi hizi.